Asifiwe kanisa. Nawapenda.
Tunakupenda pia.
Ni jana asubuhi,
Jana asubuhi.
kama kawaida asubuhi nilipoamka nikawa nimeomba, nikawa nimeamka, nikawa nafanya usafi, nimemaliza, nikawa nimetenga chai.
Ndio. Ndio.
Nikamtuma Jota muende akanunue maandazi.
Ndio.
Kuna muda nikakaa uwanjani, nikachukua chai, nikawa nampa Mariamu.
Ndio. Mariamu huyo uliyembeba huyo.
Nikampa ndio.
Ndio.
Nikampa na andazi akawa anakataa.
Aha.
Akanywa chai kikombe cha kwanza akamaliza.
Aha.
Akanywa cha pili akamaliza.
Ndio.
Cha tatu akamwaga.
Aha.
Baadaye akatapika, akanitapikia mguuni.
Aha.
Naangalia hivi akatapika tena.
Ulimpa kikombe cha tatu au midomo mitatu?
Kikombe cha chai.
Anapiga yuko vizuri.
Kipo katika kikombe fulani hivi ni kadogo.
Hapo sawa. Ehe.
Ila anatapika mara ya kwanza.
Ehe.
Akawa amenitapikia mguuni.
Ndio.
Nikamwangalia, ila anatapika mara ya pili.
Ehe.
Akatapika kitu hichi hapa. Kipo kama nyoka, sio nyoka.
Akatapika.
Ndio.
I say. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kina vichwa kote kuwili.
Hii hapa hii kipo kwenye kijiko, kwenye kimti.
Ndio.
Kikawa kinajitanua hivi.
Unapoendelea kuja huku kikawa kinajitanua.
Nilipofika mitaa hii hapa kanisani, kikadondoka chini, nikakinyenyua.
Aha.
Nikaja kuangalia kwenye simu sina salio nimpigie baba.
Ndio.
Nakuja hapo akasema mama ametoka ameenda kanisani.
Ndio.
Ndio akawa anapita kijana mmoja, babake ana kanisa hapo juu. Ndio nikawa namuita mtumishi, akawa anasogea. Naambia mtumishi angalia hichi kidude. Naye akabaki anashangaa.
Ndio. Aha.
Umekitoa wapi hiki? Nikamwambia ametapika mtoto.
Ndio.
Akasema wewe dada, hiki kidude kimetoka tumboni kwa mtoto. Nikasema eh.
Ndio.
Akasema mbona hiki kwenye mnyoo hakipo wala kwenye nini hakipo. Ndio baadaye nikamuuliza simu yako ina salio? Akasema ina salio. Ndio nikampigia simu baba.
Ndio.
Baada ya kumpigia baba, baba ndo akasema ombeni mukiue.
Ndio.
Kweli tukaomba na yule kijana tukakikatakata, tulipokikatakata ndio nikawa narudi nyumbani.
Aha.
Kurudi nyumbani mama akaja.
Ndio.
Nikasema mama, hichi njoo nikuonyeshe. Mimi mpaka nimekuwa nimefika umri huu kuna mnyoo wa design hii.
Ndio.
Mama akasema wewe mbona huu sio mnyoo kabisa huu?
Aha.
Ni kama mdudu. Nikasema ndio huyo mama, imetoka tumboni kwa mtoto.
Ndio.
Baadaye jioni ndio nikaenda kwa baba studio nikamuonyesha. Ili kwa udhibitisho, jioni nimeenda hospitali. Nikamwambia jamani, nimekuja mimi mtoto wangu ametapika hiki nini? Eti ni mnyoo. Daktari akasema hapana, huyu sio mnyoo.
Dokta akakataa usio mnyoo.
Akakataa kabisa, akasema dada huyu sio mnyoo.
Ndio.
Akasema ametapika mtoto. Nikasema yeye ametapika mtoto. Hadi yule daktari akasema dada, kweli una Mungu. Mbona hichi kitu ni cha ajabu?
Pigie Yesu makofi mengi. Unaona mpaka madokta wanakiri ya kwamba Mungu yupo. Ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu Kristo. Kwa baada ya hapo mtoto akawa yuko safi kabisa.
Yuko safi ndio mpaka saa hizi huyo hapa.
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Ananipigania sana kwenye familia yangu.
Amen. Na usimwache Mungu.
Sitamwacha kwa kweli.
Usimwache Mungu.
Mungu ananitetea sana.
Kwa sababu huyu alizika mtoto wake, kuna mtoto alizika.
Kwa mazingira ya kutatanisha tu na yeye.
Mazingira ya kutatanisha sana. Maanake shetani bado alikuwa anawinda uzao wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa maombi hayo na majina ya watoto kukaa madhabahuni. Mungu ameingilia kati. Na kwa mtoto wako na kwa watoto wako ikawe hivyo kwa jina la Yesu.
Amina baba.
Yeyote anayechezea familia zetu, na huyu dakika mbili tuombe hapa, ambaye alipandikiza hicho kitu kwa mtoto, hicho kitu akafe yeye na madudu yake, hataendelea kupata njia na mpenyo wa kuleta tena uharibifu.
Amina.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, tunarudisha kila mashambulizi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Narudisha kila mashambulizi kwa jina la Yesu.
Hizo nguvu za giza ziwarudie wenyewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hizo nguvu za giza ziwarudie wenyewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, endelea kufungua na wengine waliofungwa kwa jina la Yesu.
Asante Baba, endelea kufungua na wewe kwa jina la Yesu.
Tunaamini katika nguvu zako.
Tunaamini katika nguvu zako.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Amen.